Watatupanga, ati watatupanga na mtu ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi watu wa Maragua, ni wale wako kwa maofisi na mahoteli ndio wataamua ama ni nyinyi ndio mtaamua? Ni wale wako kwa maofisi na mahoteli ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, sisi tukisimama hapa, si munaona Mheshimiwa Musalia Mudavadi yuko hapa? Si munaona Wetangula yuko hapa? Si munaona Rigathi yuko hapa? Mama Alice yuko hapa? Ndindi Nyoro yuko hapa? Huyu muungwana gavana wetu yuko hapa? Na jeshi hii yote tumeungana pamoja. Mimi nawauliza watu wa Maragua, mnakubali tuungane? Mnasema tuungane? Hebu nione wale wanasema tuungane, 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 tuungane. Mnasema chama ya UDA na chama ya ANC na chama ya Ford Kenya, sisi wote tuungane. Hebu nione wale wanasema tuungane jameni. Na tunawaambia tafadhali, tafadhali tuweke hii mabango chini, mabango chini tafadhali. Na tumesema tunaungana sio kwa sababu ya vyeo na mamlaka na mambo yale yanafaidi viongozi. Tumeungana kwa manufaa ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Mnajua vile tuliungana na Mheshimiwa Rais tukapanga mambo ya maendeleo ya Kenya. Nimesikia watu wa upinzani, wale watu wa kuzimia, ati wanajaribu kutusahihisha mambo ya maendeleo ya serikali yetu. Mimi nataka niwaambie watu wa kuzimia, tafadhali, nyinyi kama mnataka kuongea mambo ya serikali, ngojeni na mtafute serikali yenu. Hii ya Jubilee ni Uhuru Kenyatta na William Ruto na watu wa Murang'a ndio tuliunda hii serikali. Mimi nataka niwaulize watu wa Murang'a, siku ile tulikuwa tunaunda hii serikali, mliona mtu ya kitendawili hapa? Mliona wale wa kutizimia hapa? Mimi nauliza nyinyi, wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye akitafuta kura ya rais ndio aweze kuendesha serikali ya Kenya, Kitendawili alisimama na yeye? Kitendawili alisimama na yeye? Si mimi William Ruto nilisimama na yeye usiku na mchana. Muliniona hamukuniona? Nilisimama na Uhuru Kenyatta, sikusimama na Uhuru Kenyatta. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Murang'a, ati kuna watu wanatuambia ati sisi watu milioni 8 ambaye tulisimama 2013 tukaunda serikali, tukasimama 2017 watu milioni 8 tukaunda serikali, tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, tumejenga TTI, tumeweka equipment kwa mahospitali. Ati hawa watu wanatuambia sisi watu hawa wote milioni 8 ati tumekosa mtu ya kutuongoza, mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Watu wa Maragua, mimi nauliza nyinyi jameni, yani hata kama tumeishiwa na akili, yani mpaka tumeishiwa na mpango, yani tumekosa mtu ya kutuongoza jameni, mpaka tukakodeshewa mtu ya kitendawili. Yule mjamaa wa kung'oa reli, yule jamaa wa kujiapisha. Si mimi nilienda Kisumu juzi, si alipanga nikapigwa mawe? Mimi nataka niwaulize, huyo wa kupiga watu mawe ndio mnasema atatuongoza sisi? Ah, bana, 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 bana. Ah, bana. Yaani hata kama tumekosa kabisa namna, hata kama tumekosa namna, wacha tutafute mama mboga wa hapa Kenol aongoze sisi. Ama namna gani jameni? Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana watu wa hapa Maragua? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu ndugu zangu. Mimi nasema hivi. Sisi tumesema tumeungana kwa kuheshimu umoja ya Wakenya. Na mimi nataka niwahakikishie, Kama mnataka kazi ile tumefanya katika Kenya hii, nimesikia.